Yetu ya Kanisa la Uinjilisti Tanzania, na kwa kazi ambayo mlinipatia kusimamia uchaguzi huu, ninawashukuru kwa ushirikiano mkubwa. Naomba sasa nichukue nafasi ya kutangaza baraza la kamati kuu mpya ambayo imeundwa katika siku hii ya leo. Nimkaribishe kwanza mwenyekiti wa kamati aliyechaguliwa aje huku mbele akifuatana na wote wajumbe wake waliochaguliwa nyuma yake. Karibu sana.
Kwenye kipindi kama hiki haikuwa rahisi sana na si rahisi sana kukubali kupokea majukumu mazito kama haya, hasa kufuatana na kipindi ambacho tumetoka, mahali tulipo, lakini na mahali ambako tunaelekea. Ninafahamu vizuri changamoto ambazo zinatukabili kwa sababu nilikuwepo ICC. Kwa mara kwa mara tulikuwa tunawasiliana na viongozi wa ngazi ya juu wa kamati ambayo ilikuwepo ya mpito. Kwa najua vizuri changamoto. Kwa hiyo nataka tu kuonesha kwamba si kitu rahisi kukikubali na kukipokea. Lakini nimeheshimu kwa imani kubwa ambayo mmenionesha ama mmetuonesha na kutuchagua. Kitu kingine cha ajabu sana na cha pekee sana, nimejiuliza pia maswali mengi. Watu wanapochagua, iwe kwa furaha au kwa namna gani, wakati mwingine kuna sababu nyingi. Sababu moja inaweza kuwa sababu nzuri tu kwamba watu wamekuamini, wameona mshirikiane katika hiyo kazi. Lakini wakati mwingine unaweza kuwekwa mahali kwamba tufanye jambo fulani ama tumuoneshe kitu fulani. Kwa hiyo yote yapo. Kwa hiyo ukijua mambo kama hii sio rahisi sana kupokea mzigo kwa haraka. Nafahamu kwamba muda umeenda sana na tumekaa muda mrefu sana. Kwa niaba ya kamati mpya niwashukuru sana kwa kutuamini na kutupatia majukumu ambayo mumetupatia. Tunahitaji sana maombi yenu, tunahitaji sana ushirikiano, tunahitaji sana ushauri, tunahitaji sana kupatiwa hata maoni kama kuna mahali pana mapungufu ama pana shida.
Ratiba yetu inatuonyesha kwamba Jumapili wajumbe wote wa kamati kuu waliochaguliwa kwa maana ya kamati mpya tashiriki ibada ya Jumapili pale makao makuu kwa utaratibu wetu tuliozoelea pale Mbalizi, usharika wa Mbalizi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi natakiwa tujiandae. Lakini pia kuna waalikwa maalum ambao wameshapewa mwaliko huo ama kwa barua maalum na tumeshawataarifu hivyo, na kwa kuwa uchaguzi umekuwa wa amani, tuna uhakika watafika. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba tumeendelea na mchakato wetu wa kupata viongozi tangu kiongozi wa ngazi ya juu kabisa na mpaka wajumbe wake ambao idadi yao ni watu 15. Tunashukuru Mungu alivyotutendea mambo ya ajabu. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, hakuna kura zilizokuwa zinapotea wala hakuna kurudia rudia. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tunafika mahali tunapita kila ngazi, hata zile ambazo zilikuwa ni kubwa zaidi tumepita bila kupata shida yoyote ile. Na katika hili tuna sababu ya kumshukuru Mungu katika masaa haya ya usiku kabisa. Ni jambo la pekee sana. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu Baba yetu wa mbinguni aliye hai. Na tunashukuru uongozi uliokubali kupokea madaraka sasa kutokana na kanisa lilivyokuwa limepata msukosuko mkubwa hapo nyuma, na uongozi wa mpito ambavyo umepata kazi ya kufanya ambayo ni ngumu, lakini ndugu zetu wamekubali kupokea kijiti hiki kabla mambo hayajatengenezeka vizuri. Tunaamini kwa maombi ya Mungu na kwa kanisa zima tutafanya vizuri sisi tuliopita kama viongozi wa kuliongoza kanisa hili kwa wakati huu kwa miaka minne.
Uchaguzi uliofanyika siku ya leo kwa kweli hatukutegemea. Hapo nyuma tulikuwa tumepata msukosuko ambao ulikuwa mkubwa, ambao ulikuwa umelichafua kanisa letu la Uinjilisti Tanzania nzima.
Lakini kwa leo hii tumefanya uchaguzi ambao kwa kweli tumependezewa nao. Hata hivyo tumefanya jitihada sana za kumwomba Mungu ili uchaguzi wa leo uwe mzuri. Kwa kweli uchaguzi wa leo ulikuwa mzuri na tumepata mwenyekiti ambaye anaiweza kazi, tumepata katibu ambaye anaweza kazi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu ni ya wito kutoka rohoni kwa huyo kiongozi. Nami nimeona kwamba leo kwa kweli uchaguzi wa leo ulikuwa ni mzuri sana, pamoja na wajumbe hao 15 ambao wamechaguliwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.